Halmashauri ya wilaya Mbinga imekuwa halmashauri ya kwanza mkoa wa Ruvuma kuanza kutumia mfumo wa TEHAMA katika vikao vya madiwani. Akielezea sababu za kuja na mfumo wa TEHAMA, Desiderius Haule ambaye ni mwenyekiti wa halmashauri hiyo amesema alikuwa anatumia zaidi ya shilingi milioni 50 kwa mwaka katika kuandaa makabrasha, lakini kutumia mfumo wa TEHAMA wameokoa fedha nyingi sana.
Unajua halmashauri nyingi zinatumia fedha nyingi kwa sababu hawajakaa na kuona kwa nini gharama inakuwa kubwa. Sisi kama halmashauri tulikaa tukapiga hesabu. Wataalamu wetu walikuwa wanatumia kwa mwaka kutengeneza makabrasha peke yake zaidi ya milioni 50 na kitu. Tukakaa mezani tukaangalia, tuka calculate namna ya kuweza kupunguza hizi gharama. Tukaona lazima twende sasa na TEHAMA. Tunaposema kwamba halmashauri ya wilaya ya Mbinga tumeamua kutoka kwenye mfumo wa makabrasha kuingia kwenye TEHAMA, ina maana iko faida kubwa ambayo tumebaini kwamba ipo. Faida ya kwanza, nyaraka zinakuwa ni sahihi zaidi kama zinakuwa kwenye kompyuta. Faida ya pili ambayo sisi tunaipata kwamba tumepunguza gharama kubwa ya kutengeneza mafaili, mapamphlet. Badala yake sasa tumeokoa hela nyingi sana za halmashauri kwa kuingia kwenye TEHAMA. Mfano, kwa mwaka halmashauri ilikuwa inatengeneza makabrasha zaidi ya milioni 52, lakini tumenunua vishikwambi kwa maana ya kutunza kumbukumbu sahihi, lakini pia vitatufanya sisi wenyewe tuwe flexible katika kujenga hoja bila kuwa na shida yoyote. Tumeokoa zaidi ya milioni 20 na kitu. Ina maana kwamba tumenunua hivi vishikwambi zaidi ya milioni 23. Hebu fikiri, toka kwenye milioni 50 na kitu za makabrasha mpaka milioni 20 na kitu za manunuzi. Unaweza kuona kwamba ni fedha nyingi sana ambazo halmashauri sisi tumeokoa. Licha ya kuokoa fedha, lakini pia tuna utunzaji sahihi wa nyaraka za serikali.
Nao baadhi ya madiwani wa halmashauri hiyo wameelezea umuhimu wa kutumia mfumo wa TEHAMA katika vikao vyao.
Kwanza kutumia ni rahisi na utunzaji wa kumbukumbu ni rahisi kuliko kupitia makabrasha kwa njia ya makaratasi. Niwaombe madiwani wenzangu wao watunzaji wa hivi vitu, kwa sababu hivi vitu vinahitaji utunzaji mzuri ili viweze kutusaidia. Na pia ni kwa wale, kwa sababu kuna wengine kwa kweli bado uelewa uko nyuma kidogo, lakini waendelee kujizoesha, siku ya siku wote watamudu kutumia vishikwambi vizuri na bila matatizo.
Teknolojia ya TEHAMA kiubinafsi, mimi binafsi nimefurahia na tayari imenipa uwezo fulani wa kuweza kujua mambo mbalimbali, lakini pia kuweza kutunza nyaraka za serikali tofauti na tulivyokuwa tunatumia makabrasha.
Asante kuendelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook kwa jina TOKAZAMANI TV. Pia usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel ya TOKAZAMANI TV. Newton Ndenda, na hii ni TOKAZAMANI TV.